Guys, Machi 1 Simba na Yanga walikuwa wametimia michezo sawa, na mpaka dabi inamalizika michezo ilikuwa inalingana. Machi 18 Yanga anacheza mchezo wa 15, Simba tuna michezo 12. How? Machi 1 walikuwa wanalingana michezo. Kwa nini Yanga acheze michezo mitano, Simba acheze michezo miwili? Ukiangalia kinachoendelea sasa hivi dhidi ya mechi za Yanga utagundua vitu vitatu. Cha kwanza, utagundua wachezaji wanaocheza faulo dhidi ya wachezaji wa Yanga hawaadhibiwi. Yaani wachezaji wa Yanga wanapigwa buti, wanaumizwa, lakini waliowaumiza hawaadhibiwi. Utagundua Yanga kapangiwa ratiba back to back. Malengo, wakishindwa kuumizwa na wachezaji waumizwe na fatihi. Mfano ugonjwa wa nyama za paja, mchezaji kuumia enka na nini. Cha tatu, marefali wanaoharibu kwenye mechi za Yanga hawaadhibiwi. Ukiona refa anaadhibiwa, basi ni refa ambaye maamuzi yake hayakuiumiza Yanga. Huyo refa anakula adhabu. Na kwa nini haya yote yanatokea? Ligi yetu ina double standard. Yaani kuna watu wanaandaa mazingira kwamba huyu ashinde, huyu afeli, huyu awe hivi, huyu awe vile. Ni venye kama Yanga imewachosha. Zamani palikuwa kabla hajaingia Engineer Hersi, palikuwa kuna zile principle kwamba Simba itachukua misimu mitatu, Yanga itachukua misimu mitatu, yani kama vile kuna upokezanaji. Lakini baada ya kuingia engineer amevunja hicho kitu. Anayestahili kushinda ashinde. Kwa kuna watu wanaona kwamba mbona mpira kama tukifanya hivi bingwa atakuwa mmoja miaka yote. Wanaona usitutanie. Kwa hiyo Yanga anabanwa kwenye ratiba, Yanga atabanwa na marefa.